Mambo ya football, kwa sababu hatuwezi wekeza kwa Harambee Stars team, yani national team, lakini football inataka watu kama kina Ababu Namwamba ili Kenya hii isonge mbele. Tusiingize mzaha kwa mambo ya football, ya kwamba tumejaribu tangu Kenya hili ikuwe nchi huru, hatujawahi fika mahali tumefika. So tumejaribu kama taifa, Harambee Stars, hiyo tumejaribu. Jambo la pili, lazima tuinvest, tuwekeze kwa masuala ya football, kwa sababu hatuwezi wekeza kwa Harambee Stars team, yani national team, lakini hizi vilabu hakuna hela. Lazima tuwekeze pesa kwa Kenya football, namna Mheshimiwa Ababu Namwamba alianzisha. So kama tunataka kuwekeza kwa football, tutafute watu ambao kuna akili kama kina Ababu Namwamba warudishwe kwa sport. Ababu Namwamba aleta Sport Act hii ambayo inaendesha football. Ababu Namwamba huu moja ndiye ameleta hii mambo ambayo tumefika mahali tumefika. So lazima tuseme yale ambayo inafaa. So tunataka football inataka watu kama kina Ababu Namwamba ili Kenya hii isonge mbele. Lazima sisi wote tuungane pamoja kuendesha taifa la Kenya kwa masuala ya football. Jambo la pili, ningependa kuambia Mheshimiwa William Ruto. William Ruto alijipiga kifua akizindua SHA na akapiga kifua kabisa, na hata video yake tunayo, akapiga kifua ya kwamba ninafunja NHIF kwa sababu waizi wanaibiwa Kenya. Leo hii kuna hospitali moja Homa Bay ilifungwa miaka 10. My friend, punguza bangi na ujinga. Nyandiwa iko wapi? Nyandiwa iko wapi?
Nyandiwa iko Suba.
Iko hiyo ile kaunti gani? Wewe ni mjinga ya mwisho bwana. Wewe ni mjinga sana. Wewe ni mjinga sana zaidi bwana.
Continue, continue,
Wewe ni mjinga sana my friend.
Bwana tu unatuja huyu jamaa mingi sana bwana.
Huyu jamani mjinga.
Ah.
My friend.
Ai wewe unajua ujinga.
Wakati ninazungumuza kitu ambayo iko na information.
Ai wewe.
My friend, Nyandiwa iko Homa Bay. Ni level 4. Ilifungwa miaka 10 na hapa tunaambiwa governor anafanya kazi. My friend, ilifungwa miaka 10, governor anatuambia at the end the best governor ambaye anafanya kazi. Wakati Nyandiwa imefungwa level 4 iko wapi? Gwase constituency kwa kina John Mbadi. My friend, toka kwa bangi ndugu yangu, punguza changana gamu.
Eyawa.
My friend, ndugu zangu, nikizungumuza nazungumuza kweli. Then Nyandiwa level 4 20 million William Ruto na marafiki zake wametuma ati kuna wagonjwa wametibiwa Nyandiwa dispensary.
Baki na mogoka wewe.
My friend, ninakwambia kama unategemea Ruto, afadhali utegemee maiti.
Eyawa.
My friend, my friend, huwezi chukua 20 million una pump kwa hospitali yenye imekufa, then unatuambia ati mimi nimevunja NHIF kwa sababu kuna wakora wanaibia wananchi. The same same hiyo system ndio Ruto anatumia. Tumepoteza bilioni 100 kwa mashule yenye haiko, 100 billion yenye kuko hatukupoteza kwa serikali Uhuru Kenyatta. Wanatuambia ati hii pesa inaenda kwa shule yenye haiko. Kama William Ruto anataka kupigania ufisadi, si atafute hiyo bilioni 100 arudishe.
Waligola.
Then tunataka kujua wakina nani waliprove hii payment ya Nyandiwa dispensary level 4. Tunataka kujua kwa sababu hatuwezi danganywa Kenya yetu ati mtu anavunja SHA. Ninasema hii SHA ni kampuni ya Duale, Mheshimiwa Rais William Ruto na ule muhindi mwenye Adani, na kuna huyu muhindi ya Nairobi West Hospital. Hao ndio wenye SHA kama mjui. My friend, tuache kudanganywa kwa sababu polisi ya Kenya, polisi akiumia Turkana, Nairobi West, hapo ndio polisi anapelekwa, kwa sababu wote wameloketiwa wapi?
Sasa tumejua.
Nairobi West, kwa sababu ni muhindi. So tunadhulumiwa na muhindi. My friend, sisi wajinga. Nataka kuambia maskari tutawapigania kwa sababu hamuwezi dhulumika. Ati askari anakata 2,000 kwa salari yake iende kwa SHA. Then limit in a day ni 1500.
Eyawa.
Hiyo ni jinga kiasi gani?
Kwenye maandika majiliti anga chini bwana hii.
My friend. Lazima tuambiwe serikali, lazima tuambie mahali serikali inakosea. Nataka niambie Mheshimiwa Rais, lazima milioni 20 ya Nyandiwa dispensary level 4 kule Gwase Homa Bay mutarudisha. Mwache kutubeba mama. Wanafunzi wamekosa capitation education. Wanafunzi wa university wamekosa mkopo ya HELB.
Then kuna pesa ambayo iko tu watu wanarandaranda naye, wanachukua wanapeleka kwa hospitali imefungwa. Nyandiwa ilifungwa miaka 10 imepita. Then unapata gavana moja anahangaika hapa anaringaringa. Raila amemsaidia, badala saidia wananchi, Raila amemsaidia bado anafuatafuta watu. Ati anasema anafanya kazi. Nakwambia di gavana Homa Bay ni mtu ya PR. Kama sio Raymond Omolo CS, Homa Bay ingekuwa msitu. Hata hizo barabara mnaona Homa Bay ni Raymond anafanya kazi. Gavana anapewa allocation, wana dance naye inda. Hiyo ndio kazi wanafanya naye.
Eyawa.
My friend, jambo langu ya mwisho. Nataka kuambia William Ruto na marafiki zake. Sony Sugar Company sio ya serikali ya sio ya Muhindi. Kampuni ya Sony Sugar ni kampuni ya watu ya wakazi wasaliwa wa Migori County.
Haya.
Na hii narudia, nataka kusema hatuwezi bembeleza Muhindi na tutabembeleza Muhindi kule Sony.
Gachagua. Wewe.
Wakati Muhindi huyu anakwama na pesa ya wakulima, miwa anasiaga, sukari iko kwenye godown, lakini wafanyakazi wanatishiwa maisha. My friend, hakuna slave Migori County. Na huu Muhindi asipolipa sisi atahama na vitu zake aende atuache kampuni.
Eyawa.
Sony Sugar ni kampuni ya Wajaluo. Sony Sugar ni kampuni yetu kama watu wa Migori. So kama kuna mtu anafikiria kwamba Muhindi fulani ambaye anakuja kuletwa na wanasiasa yenye kutoka nje ya Kenya, my friend, lazima ulipe wakulima wa Migori. Lazima ulipe wa mfanyakazi. Na hakuna Mjaluo atatolewa kwa hiyo kampuni kwa sababu sio mama yako Muhindi. Hiyo kampuni ni ya Wajaluo. Hiyo kampuni sio mama yako Muhindi. Enda kwenu India. Lazima ufuate sheria wana Migori ya wakulima. Hiyo shamba ya Migori ya Sony Sugar ni ya community, sio ya community ya Wahindi. My friend, lazima tushimike bwana. Hatuwezi kampuni ya Wajaluo inaenda kama tunaangalia bwana. Narudia, Sony Sugar sio kampuni ya Muhindi. Na Sony Sugar sio kampuni ya wanasiasa kutoka nje ya nini?
Eyawa.
Ya Luo Nyanza. Hiyo ndio kampuni yetu kama Wajaluo ya Migori County. Tuta defend Sony Sugar kwa sababu shamba hilo ni ya babu zetu. So we Muhindi, lipa wafanyakazi wa Sony. Usipolipa, funga virago zako, enda India. Wacha kampuni yetu ya community. Afadhali hizo mashini kae hapo, tuangalie alternative. But mtu hawezi toka India atufanye sisi kama wajinga, sisi ni Wakaragozi. My friend, Wajaluo wameshimika. Hatuwezi kuwa watumwa ndani ya taifa letu. Hatuwezi kuwa watumwa na tutakuwa slave. Hii nataka kuambia Mheshimiwa Ruto, kama unataka huyu Muhindi abaki Sony, lazima heshimu Wajaluo na lazima tushimu. Asipotushimu, my friend, chuma chake kimotoni. Afunga funganyi virago India. My friend, Sony Sugar is company ambayo ni ya community na tutalinda mali yetu. Muhindi, enda kwenu ama ulipe sisi.
Sawa sawa, wameelewa, wamesikia.
Shika mjukuu.